Mimi ni mtetezi wa wanyonge. Nataka niseme hivi, mimi natoka katika ofisi ya mheshimiwa, lakini imefika siku ya kiama. Unajua, nilipokuwa shuleni kuna wimbo mmoja tulikuwa tunapenda sana kuimba katika paredi. Siku ile ya kiama mayo warudia mwili na mauti na mateso yatakoma yatakoma. Nataka nihakikishe siku za mwisho ni nyakati hizi. Tunataka tukomeshe kila kitu. Wenzangu wamelia hapa mambo ya basari. Mambo ya basari sasa hii keyo imenuka. Mimi nafanya ofisi na sitakubali ufisadi iendelee. Na nikasema heri wanifute, lakini wana Maridadi, wana Koros na Kidea oponi. Sitakubali. Nikiona wenzangu wananikimbilia ati mimi ni mtetezi wao, mimi ni kiongozi wao, wananikimbilia niwasaidie, na mimi naye nalia. Hiyo ni uongozi kweli? Nataka niseme hivi, 2026 mwaka kesho, wana Maridadi, wapo mnanisikia, mimi kama mtetezi wenu nitasimama mbele yenu jinsi nimesimama siku ya leo, nikimuelekeza tunaenda wapi. Ndugu yangu Joram yuko hapa. Unajua wakati kwa nusu tulikuwa na yeye hapa Maridadi, tukokuwa tunalia, lakini kwa saa hii naona vilio kila mahali, lakini tunataka tukomeshe hii vilio. Ndugu yetu Joram yuko hapa, kijana chipukizi mwenye hekima na maarifa, amejitupa ulingoni. Wengine wakasema Joram hawezi, kwani mwenye anawezanga anakuanga na pembe, na kama ana pembe simununulie kijana, tumwekee tu, tuwekane na hii watu. Kama mwenye anataka tu MCA anakuanga na pembe, tafadhali namuomba wana Maridadi, lakini mwenye atasimama mbele kwa sababu ya huyu kijana, heri punda ife lakini misiko ifike. Biblia ikasema ya kuwa Mfalme Belshaza aliona mkono wa Bwana ukiandika katika ukuta mene mene tekeli peresi, akashindwa kufafanua hiyo methali. Ilikuwa imeandika katika lugha ya Kiebrania. Kuna kijana alikuwa mpole, jina lake Danieli. Ndiye huyu ndiye alikuja kufafanua hiyo ndoto, akasema ufalme wako umepimwa kwenye mizani na imeisha sasa, na mwisho wake ni mauti. Mama Sara, nakuomba tusipigie Mama Sara nduru, wacha afanye kazi yake amalizie. Lakini wana Maridadi, natakana mjue kijana yenyu amejitokeza ulingoni, msimpige vitu bana befe babo kusu mkhamunya omulifu mota inalu wenywe kaba omwana bali njebikha kama utakasera barwa keba chakhafu chabarwa chimbungu chakwa lenge chimbungu chakwa abandu bachokhana kamafumu nonyo kula konyo khola khuchebikha kaba wandaye kawandaye bali alola ari abona njebikha kamula hali wandaye sokhanywa mulifu mota lekha omurende kanywemo. Sasa khulalekha khulanywa muchoro mulifu mota khulalekha omurende amunywemo. Na nimeona hapa mandugu zangu kutoka Bungoma wameoa boma hii, hii watoto wako simai babu kusuba lisawa wose mwisika bana befwe nabona abana bano mwarusisha abana balayi balayi bana befwe mongesha khabana. Ndugu yangu Mugiri yuko hapa, mimi ni coordinator ya umbrella hii ya welfare. Ndugu yangu Mugiri, hapa welfare tuko watu 300 ambayo inaliti Maridadi, lakini mahema yetu iko hafifu, ni kidogo. Ndugu yangu Mugiri, utakaposimama tu Wakatoliki nikakubalia nayo, sema neno moja tu na roho ya welfare ya watu itapona. Asante sana.
Haya, asante sana. Wapi makofi ya